Siasa wamepongeza serikali na Wizara ya Usalama kutokana na juhudi za kurejesha amani katika kaunti sita za kaskazini mwa Bonde la Ufa. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich, mbunge Timothy Toroitich, viongozi hao wamesema kuwa juhudi ambazo serikali imeweka ni muhimu sana, huku wakiwarai wale ambao bado wanamiliki silaha kinyume cha sheria kusalimisha ili amani idumu katika eneo hilo. Haya yamejiri siku tatu ama siku moja tu baada ya majangili watatu ambao wamekuwa wakitatiza usalama katika Bonde la Kerio kujisalimisha na kusalimisha bunduki aina ya AK47 na risasi pamoja na sare za polisi.
Nataka nichukue fursa hii kushukuru sana serikali ikiongozwa na Rais, Minister wetu wa Interior Kipchumba na timu yake yote ya security apparatus kwa ile operation ambayo inaendelea Kerio Valley. For the first time tumeanza kupata amani, tunaanza kuulizwa soko zitafunguliwa lini, wakulima wameanza kuulizia mbegu na biashara zinaanza, hata wamama wameanza kuulizia street lighting, mambo ambayo hayangeuliziwa miezi chache iliyopita. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii pia kushukuru serikali kwa kukubali amnesty kwa wale wanajitolea kurudisha bunduki. Kwa hivyo mimi nachukua fursa hii kuwaeleza vijana wote wale walikuwa wamefanya uhalifu, wale wako na mabunduki haramu, tafadhali tumepatiwa muda mfupi na serikali, kama inawezekana rudisha bunduki tuanze kufanya biashara zingine.
I wish to express gratitude to the President, CS of Internal Security, our security agencies for what is happening along Kerio Valley. And dialogue is the best way to resolve security matters in Kerio Valley. We're also calling upon others who have not surrendered to do so, so that peace prevails in Kerio Valley.
Letu tu kama wabunge ni kuhimiza serikali kwamba hawa watu ambao sasa wameachana na uhalifu ya kuibania ng'ombe watahitaji maisha ya mbadala ambayo inaweza ikawaendeleza katika maisha yao.
So sisi kama kanisa tunashukuru. We want to appeal to hawa kwamba kama mmekuja kanisa mahali pa mwanga, wacha maneno yenu ambayo mmesema mbele ya kanisa na mbele ya Mungu na mbele ya umati iwe ni ya ukweli, na sisi kama kanisa tutaweza kufurahi na tunawakaribisha katika kanisa ili tufanye kazi pamoja.
The doors are open, the hands are open. We are here because not all of us are saints, but all of us who are here are sinners. You are also sinners, we are sinners. Come, we join hands, we forgive one another.
Na mtazamaji, tangu